Ibada ya siku ya Jumapili mwanzilishi ni Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu mwenyewe, yani Roho Mtakatifu, alishuka siku ya Sabato na kuanzisha kwa mara ya kwanza ibada ya Kikristo duniani siku ya Jumapili.
Hebu fafanua, hebu rudia rudia, maana umesema alianzisha siku ya Sabato.
Nirudie tena. Nimekosea basi, katika maelezo nimekosea. Ni hivi, mwanzilishi wa ibada ya siku ya Jumapili ni Mungu mwenyewe, kwa sababu alishuka siku ya Jumapili ambayo ni siku ya kwanza ya juma, na kwa mara ya kwanza ikaanzishwa ibada ya Kikristo duniani kwa mara ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Nani ameanzisha? Mungu mwenyewe alishuka, ambaye ni Roho Mtakatifu, akashuka, na siku hiyo likaanza kanisa na ibada zikaanza siku hiyo hiyo.
Kwa hiyo watu hao wanakusanyika siku hiyo ya kwanza ni kwa sababu ndio siku ambayo kanisa lilizinduliwa la Yesu Kristo.
Ndio, very correct.
Asante. Sasa mimi nataka unisaidie kwenye swala la ndugu zetu wa Sabato, kwenye swala la ubatizo wanafanyaje?
Ndio,
Kwa sababu unaona watu wa Musa wao ndio walikuwa wameishika sana Sabato, na ubatizo wao ulikuwa kwa Yohana, na ubatizo wao wazee wao walipita katikati ya bahari, maandiko yanasema walibatizwa.
ndio. Bye.
Sasa ndugu zetu wa Kisabato leo hii wanapohitaji ubatizo wanabatizana kwa namna gani?
Shida ndo hapo ndo tunaanza mgogoro na Wasabato. Wasabato wakibatiza wanabatiza kama Yesu alivyoagiza katika Mathayo 28:19. Sasa simbatizwe kule kama Yohana Mbatizaji, maana nyinyi huo ndo msingi wa Musa. Lakini kwenye kubatiza wanabatiza kwa mujibu wa Mathayo 28:19. Ndivyo wanapobatizwa Wasabato mpaka leo hivi tunavyozungumza, wanabatiza kwa msingi huo, badala ya kubatiza kama Yohana Mbatizaji, kitu ambacho sio sahihi. Kama wao ni Wasabato kweli, wasibatizane kwa msingi wa maelekezo ya Yesu, wasibatizane hivi.
Ndio. Wafuate maelekezo ya Musa.
Ndio manake, maana kibiblia, labda niweke wazi, kibiblia Wasabato ni wanafunzi wa Musa.
Ndio.
Yohana sura ya 9 mstari wa 28. Na ukumbuke walikuwa wanafunzi wengi tu nyakati hizi, na kulikuwa wanafunzi wa Musa, wanafunzi wa Yohana Mbatizaji, wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa Mafarisayo
Na Masadukayo pia.
na Masadukayo. Kwa hao walikuwa ni wanafunzi wa Musa. Yohana 9:28 inasema, basi wakamshutumu wakasema, wewe mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Kama ni wanafunzi wa Musa, mpaka leo mnatakiwa mfanye hivi: mkitaka kwenda kutubu, mnatakiwa mchukue wanyama mwende mkachinje kwa kuhani. Na mnachinjia wapi? Mnatakiwa mwende Israeli, mahali ambapo hekalu leo hii halipo. Mwende kwenye msikiti sijui Al-Aqsa, maana hekalu lilipo sasa hivi kuna msikiti. Sijui mnachinjia wapi? Maana huo ndo usabato halisi sasa. Mwende ukachinjie pale na muwe na kuhani. Na kuhani wenyewe ukumbuke, makuhani walikuwa ni kabila moja la Walawi, sio nyinyi Wanyakyusa, sio nyinyi Wahehe, sio nyinyi wa Makonde, ni Walawi tu. Mkatafute kule, mwende na ng'ombe zenu na kondoo zenu. Kubatiza, mbatizo ubatizo wa Yohana na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini unashangaa zinafanyika ibada, wanafanya ibada za sikukuu za vibanda. Sikukuu za vibanda ile ni sikukuu iliyofanywa na wana wa Israeli. Walikuwa wanakaa kwenye walipokuwa wanapumzika, wanatengeneza kama aina fulani ya vibanda walipokuwa jangwani, walikuwa wanasafiri. Hizo ni sherehe za wale wa Israeli. Sasa wewe ulienda Misri.
Sasa mwalimu, mchungaji, sasa hivi Waisraeli bado wapo na Wayahudi bado wapo.
Ndio. Ndio.
Je, wanafuata utaratibu gani? Kama hawa wa dhehebu la Kisabato au wao wanamfuata Musa na wenyewe wanafanya ubatizo wale Wayahudi wakati wa leo? Maana Wayahudi leo ninaambiwa kwamba imani ya Kiyahudi bado ipo.
Yes.
Sasa je, na wenyewe wanatumia ubatizo au hawatumii ubatizo wowote?
Wayahudi kwanza ndiyo imani yenye watu wachache, inawezekana na watu wachache zaidi yamkini kuliko wote duniani, Wayahudi, kwa sababu wenyewe inatokana na utaifa wao, na wanakuwa wenyewe, yani ongezeko lao ni kwa kuzaliana tu. Na sheria iliyoko Uyahudi, ukimshuhudia mtu hatimaye akaachana na dini ya Kiyahudi, akaja kwenye ulokole, wewe uliyemshuhudia unatakiwa uuawe, yani hukumu yako ni kufa. Kwa Wayahudi hiyo ndio sheria. Sasa Wayahudi wengi Wamekuwa ni Wayahudi tu, kwa maana sio wale waliodipu. Waliodipu wenyewe bado wanaendelea kufanya maombi wakisubiri hekalu, kwa sababu ibada yao bado haijakamilika. Yako mambo mengi hajaweza kukamilika. Kwa hiyo yako mambo mengi wanataka kuyafanya lakini hawayafanyi. Lakini vile vile nawapa nafasi kama wako Wayahudi na wao vile vile wananisikiliza, labda nitumie nafasi hii, kama wanajua Kiswahili basi wanisikilize kwa Kiswahili. Kama wanajua Kiingereza tutaandaa kipindi kwa lugha ya Kiingereza. Kama nitaruhusiwa nitazungumza sasa hivi Kiingereza ili na wao waweze kusikia kwamba wana wa Israeli ndio walioambiwa waishike Sabato, sio wana wa Israeli wa leo. Wana wa Israeli wa wakati ule waliokuwa hai, ndivyo Musa alivyosema. Na hiyo ni Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wote sisi, wote nyinyi wa Israeli, nyinyi wote Wayahudi, mnatakiwa muachane na Uyahudi, mbaki na Uyahudi wa utaifa, sio Uyahudi wa dini. Wote mnatakiwa kumfuata Yesu Kristo ambaye ndiye nuru kwa ulimwengu mzima, ndiye nuru kwa ajili ya roho yako. Huyo ndio pumziko halisi la roho yako. Na ukimpata huyo Yesu Kristo, hata hasira juu ya Palestina haitakuwako kama ulivyo nayo leo Myahudi. Hata makasiriko yako makali juu ya Wairani, sio Waarabu, haitakuwa kwa kiwango hicho. Lakini sasa umejaa hasira, umejaa ghadhabu. Ni kweli kiunabii, eneo la Gaza lote ni la kwenu, eneo la Mashariki ya Kati sehemu kubwa ni la kwenu, lakini una hasira kali kwa sababu unachukulia kimambo ya kibinadamu. Nakualika kwa Yesu Kristo, na Yesu Kristo atakuokoa, atakuokoa. Na bila shaka maswali yanaweza yakawa yamekwisha.
Mimi nimekwisha kuelewa mwalimu, na nafurahi kwa sababu kuna vitu nimeviongeza katika ufahamu wangu juu ya wawili hawa, Wayahudi na Wasabato.
Ndio, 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 ndio. Na kimsingi tungeweza kusema Wasabato ni tawi la Wayahudi tu, ni tawi, lakini hawako vile vile kama Wayahudi. Inawezekana hawako vile vile. Yako mambo mengi tu hawafanani, yako mambo mengi hawafanani. Kama yako maswali, karibu.
Ndio. Amos Tinga anasema hai. Michael William anasema samani mtumishi, mbona Yesu anasema yeye hakuja kuitengua Torati bali kuitimiza?
Hayo ndio maswali ninayoyataka sasa. Hayo ndiyo maswali ninayoyataka.
Huyu ni Michael William.
Yes, hebu nilisome andiko lake. Yohana ni Mathayo sura 5 mstari wa 17 ndio andiko lake hilo, nimebezi hapo. Nasema hivi: msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua Torati, sikuja kutangua bali kutimiza. Sasa naomba wewe ambaye umeuliza swali hili nifuatilie. Yesu alikuwa na maana gani kusema haya? Nataka ni uvute ufahamu wako, ni upanue ufahamu wako kwa viwango vikubwa sana. Nisikilize kwa makini. Ni kweli hakuja kutangua, mstari wa 27. Mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Hii aliikaza. Mstari wa 33. Tena amesikia watu wa kale walivyoambiwa usizuri, ila mtimizie Bwana nyapo zako, lakini mimi nawaambia usiape kabisa. Torati inasema uwape, ila utimize viapo. Yesu anasema usiape kabisa. Kavunja hajavunja, katengua hajatengua, katengua complete, katengua.
Katengua. Katengua.
Haya, nisome na andiko jingine alafu nitatoa ufafanuzi sasa alikuwa anamaanisha nini katika hiyo mstari. Mstari wa 38. Mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu muovu. Katengua hajatengua.
Katengua.
Sasa nini maana ya Mathayo 5:17 kwamba sikuja kutangua Torati wala manabii bali kutimiza? Maana yake nini? Neno Torati, inaposema Torati katika Biblia haimaanishi tu sheria zile za Torati zilizoandikwa na Musa. Torati katika maandiko pia inamaanisha Agano la Kale. Hebu nisome katika Biblia nikuonyeshe ukweli wa jambo hilo. Kwanza, Yohana sura ya 10 mstari wa 34. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Andiko hilo ambalo Yesu amesema katika Torati yenu liko katika Zaburi sura ya 82 mstari wa 6, ambayo kimsingi sio Torati. Lakini Yesu anasema, anaita hiyo ni nini? Ni Torati. Kwa hiyo Torati, Yesu anaposema Torati anamaanisha ni Agano la Kale. Kuna wakati anamaanisha ni sheria kwa maana ya Torati zilizoandikwa na Musa, na kuna wakati anamaanisha ni Agano la Kale. Kwa hiyo anaposema sikuja kutangua Torati, bali manabii. Maana yake nini? Nisikilize kwa makini. Katika Torati, yani Agano la Kale, yamekuwako maandiko kadha wa kadha yanayomtabiri Yesu kwamba akija kuyafanya. Yesu anapokuja anasema sikuja kutangua Torati, maana yake sikuja kutangua yale niliyonenewa mimi, maana hayo ni Torati pia vile vile.
Amina.
Sikuja kutengua yale niliyonenewa mimi, bali nimekuja kuyatimiliza. Mfano aliyokuja kuyatimiliza Ayubu sura ya 9 mstari wa 8. Hii ndio Torati sasa nakusomea sasa. Ayubu sura ya 9 mstari wa 8. Ayubu 9:8 anasema ambaye peke yake ni mwenye kuzitandika mbingu, maana Yesu ndiye amezitandika mbingu peke yake. Na msaa naendelea, ambaye peke yake ni mwenye kuzitandika mbingu na kuyakanyaga mawimbi ya bahari. Sikuja kutangua hilo bali kuyatimiza. Je, alitimiza kukanyaga mawimbi ya bahari? Jibu ni ndio. Mathayo 14:22 mpaka 25. Mathayo 14:22 mpaka 25. Nakupa tafsiri ya sikuja kutangua Torati wala manabii. 14:22 mpaka 25. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati alipokuwa akiwaaga makutano. Na alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwa huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Amekuja kutimiza, hakuja kutangua hilo. Yale ambayo hakunenewa anaruhusa kutengua. Tuko sawa sawa?
Amina.
Ehe, sio hilo tu. Miongoni mwa mambo ambayo alinenewa katika Torati kwamba atakuja kutangua ni Sabato. Hosea 2:11. Na anasema sikuja kutangua bali kutimiza. Kutimiza nini? Lile alionenewa kwamba akija alitimize. Alitimiza nini? Kuvunja Sabato. Hosea sura ya 2 mstari wa 11. Hosea 2:11, nisome tena labda ukusikie pale mwanzo. Tena nitaikomesha furaha yake yote na sikukuu zake na siku zake za mwandamo mwezi na sabato zake nitazikomesha. Kiingereza anasema kubreak, kuvunja sabato. Anakuja anasema sikuja kutangua Torati wala manabii bali kutimiza. Sasa amekuja kutimiza. Anatimizaje? Anavunja. Anavunjaje? Yohana sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 9 anamwambia yule aliyekuwa mgonjwa, simama, kamponya. Namba 1. 2, jitwike godoro lako uende. Manake fanya, anaivunja Yesu Kristo. Na sheria ya Torati ilikuwa inasema usibebe mzigo wowote. Yeremia 17:21 mpaka 22. Usibebe mzigo wowote kuingia Yerusalemu au kuupeleka nyumbani. Ukiubeba umevunja. Yesu hakuja kutangua Torati wala manabii bali kutimiza. Maana yake hakuja kutangua yale aliyonenewa katika Torati na manabii, bali amekuja kufanya nini? Kuyatimiza. Kwa hiyo ametimiza.
Naweza kuruhusiwa kuongeza kidogo?
Unaruhusiwa, karibu.
Kwenye kitabu kile cha Luka sura 24 mstari wa 44, hata wanafunzi wake walikuwa wameshangaa sana, walikuwa wamuelewi, na Yesu anasema maneno yafuatayo 24:44, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yale niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Ndio. Ndio. Yes. Manabii na Zaburi. Yes.
45 Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Na maandiko.
Kumbe na wenyewe aliposema sikuja kutangua walikuwa hawajamuelewa, lakini baada ya kufufuka kwake anawaambia haya ndio niliyokuwa nimewaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, lazima atimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati na manabii na Zaburi. Sasa kuna mfano, nataka nitoe mfano mmoja hapa, maana yale 5:17 Mathayo inasema hayatatimia yote hata yote yatimie, hata yote yatimie.
Ndio. Ndio. Yatimie. Yatimie.
Neno hata maanake mpaka.
Mpaka ya.
Kuna mfano hapa katika Matendo 23:12
Ndio.
inasema hivi: ulipopambauka Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo.
Ndio.
Hawatakula, hawatakunywa hata wamuue Paulo.
Hawatakunywa hata wamuue.
Manake wakimuua wanafanyaje?
Wanakula na kunywa.
Watakula na kunywa.
Yes.
Wasipomuua hawatakula wala kunywa.
Awali wala kunywa. Ndio.
Na Yesu anasema sikuja kutangua Torati na manabii bali kutimiliza.
Kuitimiliza. Na anamaliza anasema hata yote yatimie.
Na yatimie.
Yes.
Hiyo 1.1 Torati haitaondoka hata yote yatimie.
Haitaondoka hata yote
Maana yake yakishatimia yote imeshaondoka.
ikishatimia inaondoka. Yes.
Ndio maana ukatoa ule mfano ule, umeambiwa jino kwa jino, jicho kwa jicho, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu muovu.
Ndio. Na mtu mwovu. Yes.
Asante mtumishi, ubarikiwe.
Kwa hiyo nadhani nimejibu. Kama kuna swali jingine? Hakuna swali. Hakuna swali jingine. Hakuna swali jingine. Okay. Kama hakuna, basi inawezekana unataka kuendelea kujifunza. Ninazo nambari za simu ambazo unaweza kuendelea, ninazo nambari za simu ambazo unaweza ukazipiga kama una maswali mbalimbali, unaweza ukapiga huko na Mungu wa mbinguni atatusaidia kuweza kufahamishana. Endelea kutufuatilia katika chaneli ya Holiness TV Tanzania, katika chaneli ya Ndugu Mophat, katika chaneli ya Pastor Ali Chikawe, katika channels hizo zote tunatoa mafundisho ya kina sana ya neno la Mungu huko, na utajifunza mambo mengi. Lakini unahitaji nambari zetu za simu. Nambari yangu kwa mfano 0759 56 39 29. Namba ya WhatsApp namba ya WhatsApp ni 0612 775 135. Na unataka kufika kanisani ili uweze kujifunza zaidi katika kona yoyote Dar es Salaam, utafika Mbagala au Tandika. Tandika, panda magari ambayo yanakuja kwa Mama Kibonge, au panda magari yanakwenda Magole, unashuka kwa Mparange au Tandika. Kutoka Tandika unashuka kwa Mama Kibonge na unapanda bajaji kuja Kilungule. Unakuja Kilungule. Na ukifika Kilungule unapiga nambari hizo nilizokutajia 0759 56 39 29.
Samani mchungaji,
Ndio.
kuna mtu mmoja hapa anaitwa Michael William.
Ndio.
Anasema hivi, samani tena Yesu kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 24 kawaambia, ombeni, ombeni kukimbia kwenu kusiwe siku ya Sabato.
Ndio. Haina shida.
Sijui ametoa maoni, sijui maana hakuna alama ya kuuliza hapa.
Hoja yake huyo anasema kwa nini unasema tusishike Sabato?
No.
Yaani ndio concept yake. Kwa nini tusishike Sabato? Wakati Yesu anasisitiza mpaka kwenye dhiki kuu, ombeni kukimbia kwenu kusiwe siku ya Sabato, maana siku ya Sabato mtu hatakiwi kukimbia, hatakiwi kwenda mbali. Ndio mlengo alionao. Sasa nimjibu hivi. Yesu Kristo hapa kwanza alikuwa anaongea na jamii ya Wayahudi ambao tabia yao ni kushika Sabato mpaka kipindi hicho. Kwa Yesu anawajua na ifahamike hata maadui wanaoizunguka Israeli, maadui wote wanajua hii kwamba wakitaka kuishambulia Israeli wanashambuliaga siku ya Jumamosi. Hata hawa Hamasi ambao walishambulia Israeli Oktoba mwaka 2000 na ngapi huko mpaka imezalisha hivi vita, ilikuwa ni siku hiyo hiyo, ni siku ya Sabato. Yani Sabato inapoanzia wao ndio na kwa sababu hawafanyi kazi, hata wanajeshi hawaingii kazini. Kwa msingi huu Yesu anajua concept yao, anajua malengo. Sasa anawaambia nyinyi wa Israeli, si mnaendelea kung'ang'ania kushika Sabato? Kwa sababu mnaendelea kushika Sabato na mwezi kukimbia katika siku ya Sabato, mnajifanya mnaendelea kushika Sabato. Ombeni siku ya dhiki kuu isije ikawa siku ya Sabato, kwa sababu mtasema tunaitunza Sabato tusikimbie umbali mrefu. Jamaa yule mpinga Kristo atawakamata, atawakung'uta kweli kweli. Kwa anawaambia wale wenye tabia hiyo, sio kwamba anasisitiza siku ya Sabato ndio siku ya kuabudu. Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa nimemuelewa kwa maelezo yako, nimemuelewa hata Bwana Michael William alikuwa na kusudi hilo hilo ambalo nalizungumza, maana hapa hakuna alama ya kuuliza wala kushangaa.
Yes.
Tena anasema hii hata Yesu amesema katika Mathayo ile 24, siku ya ombeni, siku ya kukimbia kwenu sio siku ya Sabato, maana atatakiwa akimbie nusu kilomita.
Ndio. Ndio.
Sasa je, si watamkuta?
Atamkamata.
Watamkamata.
Kwa hiyo Michael William alikuwa ana support maelezo yako au alikuwa anashangaa kwamba